Tunashukuru sana kwa kutupokea. Umeishi na sisi kama familia yako. Maana usingekuwa wewe, sijui tungeenda wapi. Hatuna cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipia.
Maisha ya mwanadamu yamejengeka katika misingi ya historia. Unajua kila kitu ambacho unakipitia kwenye hii dunia ni kama darasa tu. Sawa? Na changamoto yoyote unapoipitia isipokuua, basi ujue inakuimarisha ili uweze kuwa bora zaidi ya ulivyo leo hapo kesho. Kwa hiyo mara nyingi sana wanadamu tunaumia kwa sababu tunayoyapitia yanatuumiza. Lakini upande wa pili ni kwamba yanatujenga. Na mimi kuwasaidia, hili ni jambo la kawaida tu, kwa sababu hata mimi nimeshasaidiwa sana huko nilikopita. Sawa eh? Kwa hiyo kuweni na amani, hapa mtakaa kwa furaha na uhuru wote, kwa sababu ninyi ni Watanzania wenzangu. Unajua, moja kati ya kitu ambacho mtakiwa muwe nacho makini sana ni upendo. Hakikisheni mnapendana kwa dhati.
Odi odi.
Subiri. Nakuja.
Hafsa, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukupongeza kwa hiki kitu kikubwa sana ambacho umekifanya. Unajua hawa vijana kwa mara ya kwanza walipokuja katika ofisi zetu sisi kama serikali za mtaa na wakanipa ile stori yao, kiukweli niliumia sana. Ilinigusa sana mimi nikiwa kama kiongozi wa mtaa huu, lakini kama unavyojua pale nyumbani mimi mke wangu bana anagumu sana, ni muongeaji sana. Nikasema hakuna mtu mwingine wa kuweza kunisaidia hili jambo isipokuwa ni wewe. Nikawaleta hapa na nashukuru muungana mimi katika kuhakikisha watoto wanapata usalama wa kutosha. Nikupongeze kwa hilo kaka.
Asante sana, lakini pia hata mimi nikupongeze kwa kupata abra na wazo la kufikiria kuwaleta hapa. Unajua kwenye haya maisha unapoamua kumtendea mtu wema, mtendee tu pasipo kujali namna yoyote ile. Lakini pia ukiachilia mbali mazingira ninayoishi mimi ni askari. Nimekula kiapo kulitumikia jeshi la polisi saa yoyote, wakati wowote, mahala popote. Kwa hiyo kuwachukua hawa na kuishi nao, mimi nikiwa kama mlinzi wa raia na mali zake, basi haya ni sehemu ya majukumu yangu pia. Yeah.
Kabisa kabisa. Lakini pia kwenye hili jambo unajua kuna wakati akili yangu inastaki kidogo. Unajua Layana ni mwanamke wa drama sana. Kwa hata kwenye hili jambo kuna wakati pia nawaza isije kuwa katengeneza filamu yeye mwenyewe ya kuonekana kama amepotea au ameuawa. Inawezekana vipi mtu ameuawa alafu tunashindwa kupata mwili wake mpaka leo? Hii unaionaje hii? Huoni kama kuna jambo hapo?
Najaribu kupata kitu hapo. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba jeshi la polisi liko makini sana. Na sisi kama Watanzania tunaishi kwa ushirikiano. Unajua yeye kama ni kivuli, basi serikali ni mwangaza utakuwa ukimulika mahala popote pale. La kwa lazima aonekane. Unajua serikali iliwaza mbali sana kuwapa nafasi vijana kama ninyi kuwa na nyadhifa mbalimbali ili tuweze kusaidiana majukumu.
Yes.
Kwa hiyo naamini hata wewe unaweza ukaisaidia serikali kwa nafasi yako, si ndivyo?
Ndio, na kuna kitu nawaza, lakini mimi nafikiri nahitaji muda zaidi wa kuwaza kuhusiana na hili.
Alafu tuone tunafanyaje.
Unahisi kuna nini hapa katikati? Hebu jaribu kuwa mwazi.
Nadhani kwenye hilo nahitaji muda zaidi wa kufikiria, alafu nitakupa majibu.
Sawa, lakini labda kuna mtu wake wa karibu uliyekuwa ukimfahamu zaidi akipiga naye story sana.
Hafsa, nitakupa majibu.
Basi sawa, nimependa.
Nikutakie mchana mwema.
Asante, nimependa.
Haya bwana.
Sawa, karibu sana bwana.
Naona unashinda kukimbizana na upepo mpaka sigara na kushinda kuwasha sasa.
Papa, ina maana wewe yaani ndio kusema umeshindwa kabisa kufanya kazi yangu, si ndivyo? Yaani umeamua kabisa kubadilika, eh? Yaani kazi ambayo nimekupa unaitupa, ina maana umeutupa mti na jongo wake, si ndivyo eh? Niambie papa, nakusikiliza wewe.
Madiba, sidhani kama ni wakati na muda sahihi wa mimi kuweza kuzungumzia juu ya swala la Madam Rayana. Nadhani nilishakwambia siwezi kufanya kile unachokihitaji juu yake. Sidhani kama kuna binadamu anaweza akachoma mkuki moyo wake mwenyewe, ila hali bado anahitaji aishi. Nilikwambia nampenda Madam Rayana, siwezi kumzuru hata kidogo. Nadhani tuongelee story nyingine, tuachane na masuala ya Madam Rayana, maana hayana nafasi tena kwangu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Ila kumbuka mlio wa risasi ni mtamu kwenye movie. Nitakukumbusha tena maana hatuchambi na hatukonyezi. Vuta sigara.
Madiba, umenunua wapi sigara hii? Mbona ina mabadiliko makubwa sana leo?
Mamna, kaza kichwa. We ni kidume, koma. Unaisikiaje system yake? Endelea.
Madiba.
Maneno mengi afu una lolote. Yaani wewe unashindana na leo kufundisha kazi, hata siku moja sikio alizidi kichwa.
Nampenda, nataka nianze naye maisha. Kwisha. Unaweza kushindana na babako. Babako ni babako tu. Nisikilize papa. Angekuwa mtu mwingine basi sasa hivi ungekuwa tayari umeshafyatua risasi. Lakini ni wewe papa. Alafu pia nafahamu, unafahamu wewe ni nani kwangu. Nisikilize. Hebu shusha bunduki yako tuweze kuzungumza.
Madiba, hali ya undugu mimi na wewe ya urafiki na ushikaji ilishakufa. Sidhani kama mimi na wewe tena tuna ukaribu. Kikubwa naona bora tumalizane, kila mtu ashike 50 zake.
Unapoteza muda wako bure papa. Nisikilize papa. Huwezi kuwa jeshi kwa namna hiyo. Jeshi lazima awe na maamuzi magumu. Kama uliweza kumshinda Madam Rayana kumuua kwa mikono yako, utaweza kuua kweli mama yako au baba yako? Eh? Nisikilize. Kuna wakati lazima uwe na maamuzi ya kiume. Hebu shusha hii tuweze kuzungumza.
Boke, samahani kidogo. Nataka uniambie Rayana alikuwa ni mtu wa aina gani kwako au kwenu? Yaani jaribu kunielezea kwa kina ili niweze kufahamu kwamba ni dada wa aina gani.
Kiukweli dada Rayana ni mtu mzuri sana, mwenye upendo, anayejali, mcheshi. Muda mwingine hata ukiwa na jambo lako kuhusu ushauri, msaada, anakusaidia. Lakini maisha yalikuja kubadilika baada tu ya Fonabo kuingia mle ndani. Fonabo akabadilisha kila kitu cha dada Rayana, tabia, mwenendo wake wa maisha yote nao ulibadilika.
Unahisi ni kwa nini alibadilika baada ya kumuona Fonabo?
Madiba, najua unajua kwamba naelewa wewe ndio uliofanya tukio hili kwa Madam Rayana. Wewe ndio ulomaliza kwa mikono yako miwili. Najua, naelewa. Ila naomba japo dakika mbili, walau mbili au tatu zikizidi, unirudishie madamu wangu. Ni binadamu aina gani wewe Madiba? Utazame moyo wangu ukiugawa kati pande zote nne, umetawala jina la Madam Rayana. Unajua kiasi gani nilimpenda? Unajua kiasi gani nilikuwa namuwaza usiku kucha? Madiba, kwa nini umeweza kufanya unyama huu? Unataka niishiji? Nimeachoka maisha haya ya kuishi usela. Nimeachoka. Nimeachoka Madiba.
Labda ni damu tu zilipishana. Wao si unajua sisi binadamu, huwezi kila mtu ukampenda.
Kuna mwingine lazima itatokea tu damu zitapishana bila hata sababu, hata kama hajakukosea.
Ndani ya nyumba ya Rayana ni kitu gani kingine ambacho kinaendelea sisi watu wa nje hatukijui?
Lakini samahani kama utojali, wewe ni askari, mbona unaniuliza maswali kama hayo?
Unajua muungwana yoyote anapenda sana kufahamiana na mtu mara baada ya mtu mpya kuingia kwenye maisha yake. Na ili uweze kuishi na mtu vizuri, ni vyema ufahamu vizuri kule alikotoka, ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinampa furaha, ni kitu gani ambacho hakimpi furaha. Kwa hiyo hivyo tu nilitaka nikufahamu zaidi na nijue aina ya maisha ambayo mlizoea. Huenda hapa mlizoea kula saa 7, hapa mnakula saa 8. Ni hivyo tu.
Sawa, tutaongea mengi kuhusu Rayana siku nyingine.
Sawa. Kuwa na amani.
Natamani na mimi siku moja niitwe baba. Nitamani na yeye pia aitwe mama juu yangu. Naumia, naumia Madiba, naumia, naumia. Madiba. Sasa naomba japo dakika moja uweze kunirejeshea mwili wa Madam Rayana, niweze kuuona kwa macho yangu mawili. At least niweze kusema neno langu la mwisho juu yake.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kwamba nitakuonyesha maana ya hatuchambi hatukonyezi, lakini leo ombi lako nimelikubali. Nitakuletea Madam Rayana umuone. Unataka kuzungumza hata maneno mawili matatu? Nitakupa hiyo nafasi. Nitakupa nafasi hiyo.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba mpaka sasa.